Umefika wapi? Oh. Sasa fanya hivi, sini kupata hapo hivyo junction. Ah, ni sawa, ni sawa. Haya, bula imam. Haya. Nataka kutumia, nataka kuleta mwingine. Upe anajifanya. Yaani mwanamke unangorota hapa kama nguruwe. Hujaamka wewe hadi sasa hivi?
Baby, nimeamka.
Eh? Oh, uliamuka? Oh, sasa kuja, sasa najua kitu yenye iko kuna kazi niko naitwa na sasa si umeshakuwa ready?
Eh. Mm. Eh, nimekuwa tayari.
Kuna kazi niko naitwa, nataka niende alafu by kitu kama 2 days hivi nitakupigia simu alafu urudi.
Mm. Wa.
Sasa itabidi tu uende.
Mm.
Alafu niko na kutumia fare.
Ah, na utatuma kweli?
Niko na kutumia fare, usikuwe na wasiwasi. Fuata tu shortcut, fuata tu shortcut. Niko na kutumia fare saa hii, sawa?
Sawa.
Before ufike junction niko na kutumia fare.
Sawa.
Baada ya siku 2 nitakupigia simu urudi, sawa?
Sawa.
Nini, enda tu niko na kupigia, niko na kutumia pesa kwa simu. Wanawake wengine sana jiangalia. Hata mimi nashindwa na watu. Nataka kuleta sweetheart hapa hivi. Kuja hapa tu sura inakaa kama ya nyani, ati pia anajifanya hapa ati. Hata ni watu nimuite bebu bebu. Wewe pia unaangalia mtu mwenye unaita bebu. Wacha niende nichukue msichana mwenye anakuja sweetheart. Ah, na si unavuna angalia msichana mwenye unaleta hata msichana, ukileta hata msichana pia akikupea mapenzi unasikia msichana amekupea mapenzi. Sasa mtu anakaa tu kwa nyumba anakaa tu ni kama hata watu wengine sijui au kwa wanakaa na wazazi wenye wanaonyesha kupea tu wanaume wao mapenzi. Kwende.
Hey, okay.
Ah, Shakibi! Eh, Sono! Eh, unaona?
Hey.
Eh, bwana. Pole pole bwana, niaje bwana?
Habari yako bwana? Niko fiti.
Na huko unaenda wapi sasa bwana?
Ah, lakini sasa bana nilipata accident hii mkono bana. Niko na shida.
Pole pole bwana.
Ya, nimekuwa na kuja kukutembelea bana.
Kutembeleaje?
Muda mrefu bana sikuoni.
Hebu nikuulize, umeenda kwa Zera kwa area?
Eh. Azere. Azere nilisikia ati lakini hako.
Hapo.
Eh, kwani ilikuwa aje?
Sasa nataka nione Azere bwana, leo niko na mgeni bwana. Nataka Azere anisaidie mattress bwana.
Uko na mgeni?
Niko na mgeni leo bwana.
Kwani unaomba mpaka unaomba na malasi?
Eh?
Unaomba mpaka na malasi?
Sasa bwana, mbona unanichomea bwana?
Hapana, si ati niko na kuchomea.
Na huko unaenda wapi?
Nilikuwa nimekuja kutembelea.
Sasa kunitembelea bwana, hata venye jua inawaka kwangu ndio venye inawaka kwako. Sasa kumewaka tu kila mahali bwana. Wewe jua imekuwa kali bwana. Aje?
Wewe bwana, mwanaume.
Na unakodoaje macho bwana? Kwani asubuhi mwanaume unakodoa tu macho bwana?
Ni nini saa hii asubuhi unanikujia kujia kwa mlango na watu tunalala?
Eh? Sasa bwana kulala, mimi niamka saa 11 bwana.
Wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi bwana.
Yaani unaona watu wanalala na unakuja kubishia bishia mlango asubuhi.
Azere sikia bwana, sikia Azere bwana. Azere sikia nikwambie bwana. Nakwambia bwana nimekuja bwana, hata nimekubali hata kupigia hizi bwana. Azere nimekuja leo niko na mgeni bwana. Na sina hata mattress bwana. Nataka unisaidie mattress bwana. Alafu kesho asubuhi niko nakuletea mattress yako.
Sasa mambo ya mattress, mimi nikupee mattress yangu.
Si ndio bwana?
Yaani mimi nilale chini niumwe na chukuni kwa sababu ya mattress nimekupea. Uko na mgeni, si ndio?
Sasa Azere bwana.
Mgeni ametoka wapi?
Sasa Azere bwana, mgeni ametoka kwa hii hapa bado anaitanga na mabiakani.
Msichana.
Si ndio msichana mkuja kutembelea bwana?
Yaani mimi sijawahi leta msichana kwangu, sasa hii ni miaka ya 4. Na wewe umeleta mgeni unataka hakuna.
Kwanza oil yako imetani bwana.
Sikia, sikia, tulia, tulia, tulia.
Ingia bwana nisaidie mattress. Oil yako imetani. Ni miaka ile kama hujalala na mrembo.
Hata sikuamini.
Azere bwana, elewa mimi bwana. Nakuletea mattress kesho asubuhi bwana. Sasa hebu nikuulize tu. Mimi voke tu mwenye nimeheshimiwa tu msichana kuja tu alafu si hata pia utapata aibu bwana. Wewe ndo na rafiki yangu unatembea naye kwa kijiji bwana.
Wewe bwana, alafu kesho nikuje nipate umehama na mattress yangu.
Hapana, nakuletea mattress bwana. Ingia unisaidie mattress.
Nipate umehama na mattress yangu.
Hata mimi sitaki chai. Sasa jua najua nimeweka kila mahali. Chai nitaenda tu kunywa kwangu. Ingia.
Sawa, nakupea mattress, si ndio?
Ingia bwana. Wewe mzuri.
Nakupea mattress.
Wewe rafiki yangu bwana.
Tulia, tulia. Nakupea mattress, lakini nakupea kwa condition moja.
Sawa sawa. Eh.
Kesho asubuhi saa 12 naamkia kwa mlango yako.
Bwana mrembo atakuwa hajaenda bwana. Nitakuletea mattress saa 3 hapa.
Saa 12.
Saa 3 nitakuletea mattress hapa.
Saa 12.
Ingia unisaidie mattress bwana. Mgeni atachelewa kwa barabara bwana. Huyu jamaa Zere nimehangaika na yeye hata akipeana mimba mtoto anabogoka nursery mimi ndio nilimuokoa. Ha? Zere anaweza kataa kunisaidia kweli? Zere, ai, watu wametoka naye mbali bwana. Taka mrembo kamefika, sita kamefika lakini. Ah, asante bwana.
Kesho saa 12.
Asante bwana. Asante bwana.
Saa 12.
Asante bwana.
Usiponiletea hii mattress saa 12.
Ah, asante bwana, umenisaidia bwana. Ai, asante bwana. Asante bwana. Kesho saa 3 nakuletea mattress sawa? Kesho saa 3 nakuletea mattress. Asante bwana, nakupea kitu bwana. Eh, asante bwana. Eh, kitu kama hao unatembea na rafiki yako. Mimi nilikuwa nimejua tu Azere ameninyima mattress. Azere rafiki yangu tumehangaika na yeye. Akitoa mtoto anakuogopa mimi nilikuwa nimeleta hapa jana. Msichana ananiita ati babe babe. Na mrembo wa sura inakaa kama nyani. Na mrembo ndo nataka leo huyu ndiye anakuja hapa leo ndio mwenye nataka leo kweli mimi ni boss.
Ai! Ah, nimeshaleta mattress, acha nipigie huyu mwanamke. Nilikuwa najificha ficha. Sweetheart. Umefika wapi? Haki madam, I love you kelala. Sasa umefika hapo junction? Sasa ulizia hapo mtu akuonyesha kwa Voke ukuje tu, sawa? Ulizia mtu akuonyesha kwa Voke kuja tu, niko kwa nyumba. Ah, ni sawa.
Kijana sasa, naomba usaidizi.
Sema aje?
Natafuta kijana mwenye anaitwanga Voke.
Voke.
Eh.
Voke, Voke. Voke sumba, Voke sumbua ama mgani huyu?
Voke tu mmoja. Voke sumbua. Tena anakuanga sumbua.
Unajua kuna huyu mwenye anasumbua sumbuanga hii mtaa, sijui ni nani.
Naomba tu nionyeshe basi mlango yake.
Ah, basi ingia hivi. Hiyo mlango wa mwisho huko juu.
Mlango ya mwisho. Usikuwa unanidanganya kijana.
Siwezi kudanganya Wallahi.
Uko serious? Sawa, asante. Si nimeshukuru. Mchana njema.
Hivi.
Babe,
Ai, nani ananiamkia asubuhi? Nani huyu?
ni mimi.
Sauti kama sweetheart.
Yes.
Hey, karibu karibu mama. Ah, darling.
Mambo.
Mambo. Ah, babe, I love you kelala.
Poa sana. I love you too.
Babe, I love you. Hey, mama wewe balenyo.
Mimi nakupenda.
Hey, pole kwa safari babe. Karibu karibu kwa nyumba.
Asante. Asante babe.
Hapo umefika. Karibu karibu mama.
Sawa. Asante.
Wewe ndo roho yangu.
Nimepotea sana lakini lazima nimefika hapa.
Ah, umefanya poa.
Asante.
Umefanya karibu.
Mattress yangu? Hey! Huyu jamaa aliniomba mattress juzi na hata nilikuwa nimesahau. Unajua nimelala na nikasikia mbavu zinaumia. Kumbe ni kwa sababu nalala chini na nimepea mtu mattress yangu, ameenda kufanyia mambo yake na wageni wake, na mimi siletangi wageni kwa nyumba. Huyu mattress yangu. Hii mattress. Lazima hii mattress niende kutafutia yako mikosi. Na hata kama mteja. Ako mteja. Mattress yangu naenda kuchukua sai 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 sai. Sitaki kujua kama hako, kama hayuko. Nitavunja mlango. Ninavunja mlango. Mattress yangu inaenda. Siwezi ngoja mattress yangu iko kwa mtu. Mtu ameenda kufanya vitu vyake na mattress yangu. Kama mattress yangu ikuje na atanilipa kwa kukaa na hizo mattress. Kigongo. Lazima nitapiga hii kigongo. Kama anachukua mattress, hii mattress yangu lazima nipigie mtu kigongo. Kama mattress yangu inaweza lala kwa mtu siku mbili tatu nne. Mattress yangu. Imeisha. Hii mattress yangu lazima nigongee mtu kigongo. Wewe jamaa, wewe, amsivoke. Amsivoke. Wewe fungua.
Nani ananigonga sasa hivi mlango na mimi nalala bwana?
Ah, fungua. Sitaki maneno mengi na sitaki story mingi. Fungua tu nipe mattress yangu.
Nani sasa jua inawaka tu, sasa jua inawaka kila mahali bwana.
Ah, mimi sitaki story mingi. Nataka tu mattress.
Sasa kila mahali bwana. Nani anakuja, nani anakuja
Nimekupea siku ngapi? Leo ni siku ya tatu. Fungua tu nipe mattress yangu.
Wewe bwana.
Wewe uliniambia aje? Nilikwambia wewe ni mkora. Hata una macho zako.
Ya Azee tulia bwana, tulia bwana. Nini baba bwana?
Mattress yangu mimi nimefunjika mbavu moja.
Ah, Azee tulia bwana, Azee tulia bwana. Nini baba? Tulia Azere bwana.
Nimefunjika mbavu moja kwa sababu nalala chini. Chukunizi mnikuma mpaka masikio.
Mgeni ako ndani bwana, mgeni ako ndani.
Ah, mambo ya wageni hainihusu.
Ona, ona, ngoja, ngoja.
Huyo ni
Babe, shida ni nini?
Ngoja.
mgeni wako. Ah, mambo ya wageni hainihusu.
Tulia kwanza. Babe, tulia kwanza, babe, tulia kwanza. Ingia kwa nyumba kwanza.
Nipe tu,
Kuna shida gani?
Ah, babe, ah.
hapana, nipe mattress.
Azere tulia.
Kuna shida gani?
Alichukua mattress yangu.
Azere tulia bwana.
Mattress yenye kunguni imeniuma siku mzima.
Azere tulia bwana.
Sijalala hata makunguni imeniuma, panya zinaruka.
Azere tulia bwana. Ah, ngoja nitakuletea mattress
Wewe ni mwanaume mgani unaomba hadi mattress?
Huyu
bwana.
Wewe ulinitoka kwetu Kakamega kuja kulalisha kwa mattress ya wenyewe.
Nitakuletea mattress.
Yaani hata
mattress yangu alichukua.
Nitakuletea mattress Azere bwana.
niko mtu akuja nibebe nipeleke nyumbani.
Nitakuletea mattress, twende, nitakuletea mattress. Nitakuletea
Ah, nani,
Wewe ni mwanaume
mattress, nitakuletea.
nipe mattress.
mwingine fala sana.
Nipe mattress.
Unaomba mattress ya
Sasa mbona
Mimi nataka tu mattress.
makunguni, mattress ya makunguni.
unaniaibisha mbele ya bibi yangu bwana? Sasa mbona unaniaibisha mbele ya bibi yangu bwana?
Ningalijua hata singekuja.
Na unanilipa
Unanikata kwa simu, unanikata kwa simu.
Wewe babe, ingia kwa nyumba. Babe, babe ingia kwa
Hiyo mattress makunguni hata
mattress lazima anipe.
babe,
imeruka tu siku
Na ninataka
ingia kwa nyumba babe, ingia kwa nyumba.
nzima, siku nzima.
kuwachomea, lazima nichome, lazima nichome.
Ingia kwa nyumba, ingia kwa nyumba. Wewe ndo mattress nitakuletea bwana.
Si anakuja na mgeni na mimi sikujangi na mgeni, lazima nichome.
Mattress nitakuletea bwana.
Huyu namchomea.
Wewe sasa tulia bwana, mattress nitakuletea bwana. Wewe mwanamke inakuwaje?
Leta mattress. Aliniomba mattress yangu.
Wewe bwana. Nini bwana wewe bwana? Mimi nakwambia na msikii. Unataka tuwe security?
Huyu leo namchomea.
Acha nikupate azee. Mattress nakuletea bwana. Nini baba bwana?
Nitakuletea mattress bwana.
Ndakufanyia sikongo.
Ah.
Matress yake ya makunguni wanakuletea.
Ndakufanyia sikongo.
Na huyu mwanaume tu mzima pia unaomba
Bwana,
Ndakufanyia sikongo.
mattress.
kwani mattress ilikuwa maneno?
Mwanaume mzima kama
Ndakufanyia sikongo.
Mattress ilikuwa maneno.
unaomba mattress. Mwanaume mzima kama unaomba mattress. Acha tu hata nivae nguo niende
Mattress ilikuwa maneno.
Sawa wasi.
kwetu.
Mattress ilikuwa maneno.
Acha tu nivae nguo niende kwetu.
Azere, mattress ilikuwa maneno.
Nipe matresi yangu.
Nitakuletea mattress. Azere, mattress ilikuwa maneno bwana. Nini bana wewe?
Nipe matresi yangu. Nipe matresi yangu ama nikupige na shikongo sasa.
Ati mattress ilikuwa maneno bwana.
Nipe matresi. Nani
Azere. Nitakutoa jicho. Azere, nitakutoa jicho bwana. Mattress ilikuwa maneno hapa. Babe, tulia sawa.
Nipe matresi yangu.
Ah, enda
Siwezi rudi.
Nipe matresi yangu.
kwenda mattress bwana.
Hii kitu ya makunguni
Nipe matresi yangu.
Ah.
hii. Hii ama gani hii?
Nipe matresi yangu.
Hii ya kunguni ndio nataka ama si hii.
Azere. Bwana, nitakutoa jicho.
Hii kitu kunguni imenuma tu siku mzima.
Nitakuletea jicho bwana.
Hii.
Matresi yangu.
Babe, ngoja.
Kama pia unaomba mattress.
Nipe matresi yangu.
Baba muende naye, baba ni muende naye.
Babe, ngoja. Bwana, shika bwana chini.
Usifanyeni kitu kama hiyo.
Yangu.
Shika.
Endeni kitu kama hizo huko.
Mwanamke kama wewe, yaani? Babe. Yaani bwana una naye. Ujue ningemtoa jicho lakini amepona. Mwanamke ningemtoa jicho.
Hey. Hapa ni matresi yangu. Matresi yangu. Hata ona wamekalia matresi yangu mpaka imekuwa chapati. Yaani matresi yangu inafanya wanataka wani karibu hata macho yangu itoke. Ah. Hii tu matresi yangu hii. Hapana. Yaani matresi inafanya mtu anataka kunitongea yako tu vibaya na ni matresi yangu, imagine. Siku nyingine akikuja hapa atakuja kuniomba mattress. Aki walai. Nitamtoa jicho moja. I'm sorry, hii ni tangazo. Kama ni hivi ndo nitakuwa naishi na marafiki zangu na majirani, kuanzia leo sitaki mgeni kwa nyumba yangu. Akiwa na shida akufe na shida zake, mimi nikufe na shida zangu. Na hii ni tangazo na hii ni warning. Na sio tangazo, ni warning.